Naam, moja kwa moja kwenye Pita Pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ambapo basi kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la kule Bulimbo kule Mumias. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, kule Bulimbo Mumias yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alitofautiana vikali na mamake mzazi alipomtaka kukoma kuingilia ndoa yake changa. Demu huyo alidai mamake amekuwa pingamizi kubwa kwa ndoa yake. Mama huyo hakufurahia ndoa ya binti yake akisema mume wa bintiye alikuwa lofa wa mtaa asiye na maana yoyote kwa kukosa kazi. Yaani lazima binti yake aolewe na mtu ambaye ana kazi, na mbona uingilie masuala ya ndoa ambayo si ndoa yako? Okay. Ni masuala ambayo yalifanyika wapi? Kule Bulimbo Mumias. Kwa hivyo mama anasema kabisa hii ndoa sitaki. Sasa unaharibu ndoa ya binti yako, alafu haya. Haya, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Wangigi, Wangigi kwa Kiambu. Wangigi kule semekana kwa kizaazaa kilizuka katika boma moja eneo hili baada ya jamaa mmoja kumlazimisha mkewe aeleze alivyokuwa akitumia mshahara wake. Jamaa aliamua kuchukua hatua hiyo baada ya kudai kwamba mkewe hakuwa na uwazi kuhusiana na alivyokuwa akitumia mshahara wake. Nakwambia pesa kina dada, kuna zile zinaenda kwa makucha, nywele, mafuta, mapambo na kadhalika. Kwa hivyo jamaa anasema andikiwe budget chini, pesa zako, mshahara wako unatumiaje? You are spending unwisely. Anyway, mara nyingi wale ambao hufanya vitu impulse buying wengi wao huwa ni kina dada, si wote. Lakini sasa haya, mwanaume asema mwanaume ni kuwa mwanaume kwa nyumba, semi kitu. Alifanyika wapi? Eneo la Kiambu. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Rongai Nakuru. Rongai Nakuru ambapo basi yasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa aliachwa kwenye mataa na demu wake ambaye ni mchumba wake baada ya kukosa kumtumia pesa za kwenda saloon ilivyokuwa desturi yake. Habari zinasema kwamba jamaa huyo alikuwa akimtumia kidosho shilingi 2000 kila mwezi kutengeneza nywele na alijipata pabaya alipokosa kufanya hivyo wiki jana, kwani alitemwa licha ya kueleza demu huyo ampe muda wa siku 2 atafute pesa. Huyo jamaa alikuwa ni mchumba ama alikuwa ni ATM? Yaani lazima kukosa tu kutuma pesa mwezi mmoja ametemwa. Jamaa afaa shukuru Mungu, ashukuru Mungu, mzigo umemuondokea. Maana ai, huo ni uchumba ama ni ATM umekuwa. Hai. Wanaume style up na kina dada tafadhali. Wanaume si ATM eh? Na sio wote, sio wote. Ni katika kisa hiki eneo la Rongai Nakuru. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka Kithyoko Mwingi. Kithyoko Mwingi, kijakazi wa hapa alijipata pabaya alipopigwa kalamu kwa kunywa chai ya bosi wake. Inavyokuwa bosi wa demu huyo aliandaliwa chai na mkewe kabla ya kwenda kazini, na kijakazi alipoamka akiwa anahisi njaa na kushtaki njaa kabla ya kuanza kazi ya kupiga nyumba deki, wakati bosi wake na mkewe walipokuwa wakinong'onezana chumbani. Na bosi alishtuka alipokosa chai, mayai na mkate alioandaliwa na mkewe mezani. Yaani mke analia mume wake chakula kiamsha kinywa, na wewe mjakazi unaamua tu wewe ndio unachapa kazi afu ufanye kazi pale, na kumbe wewe unafaa uandaliwe sasa mankuli. Umepata mayai kwa meza, usema ha, jipe raha, leo ndio ile siku. Okay. Nimalizia eneo la Vitengeni kule Ganze, pwani kule Vitengeni, ambapo kalameni mmoja alizua vurugu kwenye sherehe moja akidai alinyimwa chakula cha kutosha kumwezesha kukata kiu na kushiba. Jamaa alidai kwamba wenzake walipewa wakashiba, lakini yeye kama mgeni hakupewa chakula. Kwa hivyo akaleta akazusha, sio ndio ununue chakula kwa hoteli ujipe raha ushibe. Sasa unazusha kwa sherehe wenyewe, si yako. Nataka kula ushibe. Kula kidogo ende ushibie ingine nyumbani, au sio? Anyway, ni katika Pita Pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Zidi kusemezana nami pale tunapozidi kwa pamoja kwenye Pita Pita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.